Emedi. Ali Emedi. Yuko hapa hapa yule. Ali Emedi. Haya, Aisha Islam. Baada ya Aisha Islam, Ali Emedi ndipo. Kule maandalizi ya chakula yaandaliwe na huku tunamalizia huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alkarim alhallaq, khaliqil akwan, alwahid arrazzaq, wassalatu wassalamu ala alqaili innama bu'ithtu liutammima makarim alakhlaq. Akaftu amamakum uridu an akraa lakum madatu tarbiya. Adabu al-adai al-haqqul muallim, adabu zenye kutekelezwa haki ya mwalimu. Kam hiya al-adabu al-adai al-haqqul muallim, ni ngapi hizo adabu zenye kutekelezwa haki ya mwalimu? Ya thamania talatawi takriban, nazo ni adabu 8 takriban. Akhfadhuha ani dhahiri line, kuzihifadhi kwake ni kutokamana na uwazi wa anga. Ma huwa al-adabu al-awwal, ni ipi adabu ya kwanza? Huwa an yuaddia al-haqqul muallimuha, nako ni kuzitekeleza haki za mwalimu. Sawaha, sawa sawa. Kana ni mwalimu fi madrasati, awe ni mwalimu wa madrasa, au kana ni mwalimu fi maamali, au awe ni mwalimu katika kazi. Ma huwa al-adabu thani, ni ipi adabu ya pili? Ala almutaallimi ayatawadda lilmuallimuha, juu ya mwenye kujifundisha na nyenyekea kwa mwalimu wake. Wala yaharuju an raai, na wala sitoe kuhusu rai zake. Wataujihi bali yakunu maaha, na uso wake isipokuwa kwa haya pamoja. Kalmarad, kama maradhi, maatabibi almahir, pamoja na tabibi hodari. Wa husuru ala afai, na kunyenyekea kwake ni ufahari. Watawadha ala rifai, na kujifungafunga kwake ni utukufu. Ma huwa al-adabu thalithu, ni pia adabu ya tatu. Ayantara ilaihim biainihi, naangalia kwake kwa jicho. Ijlal wal ihtiram, la utakaso na heshima. Wayatakida fi darajatil kamil, na itikadi ndani ya utukufu wa daraja kamili. Fa inna dhalika akraba, kwa kuwa hilo ni karibu zaidi. Illa alistifadat minhu, kupata faida kutoka kwake. Wanafu bihi, na kunufaika ni kwake. Ma huwa al-adabu rabiu, ni pia adabu ya nne. Ala almutaallimi an ya'rifu lilmuallimihi, kwa mwenye kujifundisha ni ajue kwa mwalimu wake. Hakahu, haki yake. Wayansalahu fadhilahu, na wala sisahau fadhila zake. Wayanbaghi lilmutaallim, na inatosha kwa mwenye kujifundisha. Anjaliu alustadh, kumwombea dua mwalimu wake. Mudatil ayati, muda wa uhai wake. Wabara darakia, na wabara darakia, na achunge kizazi chake. Wa ahl udi, na wapenzi wake. Baada ya fatihi, wayabtadi biharakati, na apate harakati zake. Wasakanati, na matulizi yake. Ma huwa al-adabu al-khamisu, ni pia adabu ya tano. Ala almutaalimi yasbir ala suhi lhulqi mwalimihi, je mwenye kujifundisha na subiri maovu ya tabia ya mwalimu wake. Wajafawatihi, na makemeo yake. Wa usuta idha ghadiba, na sasa anapokasirika. Wala yasdu an dhalika, na wala asiongeze kutokamana na hilo. Mulazamu tahu, kulazimika. Wal istifada minhu, kupata faida kutoka kwake. Malam yasbar alayhi, yoyote asiyesubiri. Ala taalimi, juu ya kujifundisha. Baki ya umri, ubaki umri wake. Fi amayati aljahala, katika vina vya ujinga.
Waman sabara alaihi, na mwenye kusubiri juu yake, ala amrahu, wa juu mambo yake, ila lawisi dunia al-akhirah, utukufu wa dunia na akhira. Wa ila huna antai wa hadha, salamu alaikum wa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Ni Ali Ahmedi. Baada ya Ali Ahmedi ni Mwanasha Muhammad na lile shairi inshallah. Haraka haraka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana ismi Ali bin Ahmed wa ustadhuna Salim bin Salih wa hunaka fi Mabungo. Uridu an aqra lakum madatul hadith, somo la hadith. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasuli sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, qala, amesema, atadiruna mal muflisu, je, mnamjua aliyefilisika? Qalu, wakasema sahaba, almuflisu fina man la dirham lahu wala mata', aliyefilisika kati yetu ni yule ambaye kwamba hana dirham hata moja wala hana vyombo. Faqala, akasema Mtume, innal muflisu min ummati man ya'ti yawma alqiyamati bisalati wasiyami wazakati, hakika aliyefilisika katika ummati wangu ni yule ambaye kwamba siku ya kiyama atakuja na swala na saumu na zaka. Wayati qad shatama hadha, na aje hayakuwa amemtukana huyu. Waqadafa hadha, na amemsingizia huyu. Wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Wadaraba hadha, na amempiga huyu. Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, basi huyu atapewa huyu katika mema yake. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdima alayhi, yakishamalizika mema yake kabla ya kulipa deni lake alilonalo, ukhidha min khatayahum fadarahat alayhi thumma turiha an-nar, atachukuliwa dhambi zao kisha atabebeshwa yeye na atatupwa ndani ya moto. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanasha Muhammad. Baada ya Mwanasha Muhammad, Mwanamkasi Kasim ajitayarishe. Haraka haraka, chap chap.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aliyopo mbele yenu ni mwanafunzi kutoka Madrasa Tamarati Janna, yuko tayari kuwakariria shairi kwa jina Shukran. Makinikeni nami hadi tamati. Karibuni. Bismillahi awali, fungueni masikio, nami nitoe kauli, maana nimepata ngao. Pongezi baba Haduli. Ninaona kuna haja ya chuo kwa kulihali, watoto tupate tija, elimu dini ni mali. Shukurani wa hisani Rabbi awazidishie, mikono taiinua na nyoyo kuwasafia, ili kuiomba dua kwa sadaka mlotoa. Rabbi tawazidishia, pato kuwaongezea. Shukurani wa hisani Rabbi awazidishie. Kwa jina la Maulana maombi yatupokea, Rabbi takabal minna, sitokuwa wepesia, na anta samina ya ahera na dunia. Shukurani wa hisani Rabbi awazidishie. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanamkasi Kasim. Baada ya Mwanamkasi Kasim tutamalizia na Khadija Mfunga. Mwanamkasi Kasim, haraka haraka.
Babu, mimi babu. Babu. Babu na Muhammad. Angalia ameenda wa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa mubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala ibadillahi alladhina istafa. Wa ba'd, waqaftu amamakum uridu an aqra'a lakum madatul fiqh. Ismi Mwanamkasi bint Kasim wa Ustadhu Salim bin Saleh wa hunaka fi Mabungo maa ustadhihi Hamis. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kam arkanul hijja, ni ngapi nguzo za hija? Arkanuhu khamsa, nguzo zake ni tano. Al-awwal, ya kwanza, al-ihrami maaniyatu, ni kuhirimia pamoja na kutiania. Athani, ya pili, al-uqufu bi Arafat, ni kusimama Arafa. Athalithu, ya tatu, atawafu khawlu kabati sab'a, ni kutufu kuzunguka Alkaba mara saba. Arabiu, ya nne, asayu baina Safa wal Marwa sab'a, ni kuenda baina Safa na Marwa mara saba. Alkhamisu, ya tano, alkhalq wa taksiran, ni kupunguza au kunyoa nywele za kichwa. Kama wajibatul hijja, ni mambo gani ni wajibu wa hija? Wajibatuhu khamsat, wajibu wake ni mambo matano. Al-awwal, ya kwanza, al-ihrami min al-mikati, ni kuhirimia katika kituo. Athani, ya pili, ramyu jimari thalathi, ni kurembea magino matatu. Athalithu, ya tatu, almabintu bil Muzdalifa, ni kupitwa na usiku kulala Muzdalifa. Arabiu, ya nne, almabintu biminni layali tashrika, ni kupitwa na usiku kulala siku za mwezi 11, 12 na 13. Arabiu, ya nne. Alkhamisu, ya tano, atawafu wadai biman arada firaka Maka, ni tawafu kuzunguka Alkaba kwa anaondoka Maka. Kam muharramati al-ihram, mambo gani huwa haramu baada ya kuhirimia? Wahiya ashiru, nayo ni 10.
Al-awwal, ya kwanza, al-labsul mahdi, ni kuvaa nguo iliyoshonwa. Athani, ya pili, takadhiyatu ra'su lirajuli walwajhi lilmar'ati, ni kujifunika kichwa mwanamume na kujifunika uso mwanamke. Athalithu, ya tatu, tamshita shari au dahna, ni kuchana nywele au kusikia mafuta. Arabiu, ya nne, alkhalqu shari, ni kunyoa nywele. Alkhamisu, ya tano, akasul adfar, ni kukata kucha. Asadisu, ya sita, atatasab, ni kujipamba. Athaminu, ya nane, asabiu, ya saba, akatlu saidi, ni kumuua mnyama kwa kumuwinda. Athaminu, ya nane, annikahu, ni ndoa. Atasiu, ya tisa, ajimaa, ni kuingiliwa au kuingiliana. Alashiru, ya 10, almubasharatu bishahawat, ni kukumbatiana kwa matamanio. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadija Mfunga, Hadija Mfunga.
Assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waliopo mbele yenu ni wanafunzi kutoka Madrasa Tamarati Janna, wako tayari kwa kariri ya shairi kwa jina
Karibu wetu mgeni.
Makini
Hasadi tamati.
Bismillahi twaanza kwa jina lake Karima, tena twamkaribisha mgeni wetu wa heshima. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Tena twamkaribisha mgeni wetu wa heshima, kwa furaha na bashasha na kwa Mola mkarimu. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi, utugawie zawadi zile za mwaka mzima tuliofanya juhudi kwa sababu ya kusoma. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Atakayekosa zawadi hakuna kurudi nyuma, na mwakani tutarudi, tutashinda na kusoma. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Tumekungoja kwa hamu kwamba lini utafika, kwa uwezo wa Rahima twashukuru umefika. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Na kama ungekosa leo, ungesubiri mwakani, na kwa vile ukukosa umefanya la maana. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Twakuombea amani katika yako safari, Mola akupe amani takamara ni ya feri. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Na wasaidizi wako wote wakae usoni, tena wakae usoni, zawadi ziko mezani. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Na wote pia wazazi, hakuna kuhangaika, mgeni atasimama, zamu yake imefika. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Ewe mgeni wa heshima, muda umeshawadia, tunakutaka simama, utugawie zawadi. Karibu wetu mgeni, utugawie zawadi. Wa salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tukifika hapa huwa tumefika tamat. Kulingana naona tumeanza, alikuwa tuna watoto 20, na kama tungesubiri wageni wangechoka.
Onelea tuanze kidogo, alafu tuache wale wengine kidogo ili na wao waje watabaruku, alafu tuone kwamba watatuelekeza vipi inshallah. Kwa hiyo kuna wale waliosoma zaidi ya watoto 10, tukaacha wale watatu wamesoma tayari. Kwa hivyo naona hakuna ambaye kwamba hajasoma isipokuwa kila mtu amesoma. Sasa hii imebaki nafasi ya mgeni wa heshima, kama tulivyoambiwa kwamba imefika zamu yake ya kuweza na yeye kuzungumza inshallah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Hakika tunayaona yafurahisha moyo. Haya ndiyo yanayotupeleka mbio ili watoto wetu wapate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuifahamu dini yao, na pia kutoa shukurani kwa Maalim Salim na msaidizi wake kwa juhudi zao ambao wanafanya hawa watoto kuweza kufahamu dini yao. Ndio hata kuna msemo wasema, laula murabbi ma araftu rabbi, lao kwamba si mzazi basi singemjua Mola wangu. Kwa hivyo tuwapongeza wazazi wameshirikiana na mwalimu ili ile juhudi zao mwalimu wapate kunufaika. Alhamdulillah, toka kuingia Tuliani tumeona thamarati nyingi, matunda mengi ambayo matunda haya ni mazraa ila akhira, ndiyo matunda ya peponi au ya akhira, kwa sababu kuwafundisha watoto ni moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha, sadaqati jariya au ilmu yuntafau bihi au waladun salih. Sadaqati jariya, alhamdulillah, Mungu ametuwafikia, tumeujenga msikiti, tumejenga madrasa, alhamdulillah. Au ilmu yuntafau bihi, hii inakuja kwa walimu ambao na sisi tuwasimamia walimu wapata kuwanufaisha hawa watoto, na hawa watoto kila wakisema bismillah, kisha kila wakisema alhamdulillah, kila wakisoma aya katika aya ya Qur'an, wao wana hasanati, wazazi wao wana hasanati, walimu wao wana hasanati, na wafadhili pia wana hasanati, kwa sababu Mungu ni karimu, huneemesha waja wake, alhamdulillah. Kwa ajili hiyo, hizi mambo ndio ambayo inatupeleka mbio, hususan wakati yetu Khadija na Fatma Kharus, kila saa huwa wakipiga simu kuuliza maendeleo ya mambo ya huko yaendelea namna gani. Na alhamdulillah, kama tulivyosema, si hapa tu Tuliani, tuko Tuliani, tuko Mwananyamala, tuko Mwajihati, tuko Kibiboni, tuko eneo lingi sana, na madhumuni ni lengo ni hili tu, hakuna lengo lingine. Lengo lilioko ni kupatikana pahali pa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na watoto wetu wapate taalima ya kufahamu dini yao. Kwa mfano hapa Tuliani leo haya tunayaona yalikuwa hakuna kabisa, kwa sababu Tuliani kulikuwa hakuna msikiti, kulikuwa pahali pamekaa. Tukaja hapa mji mzima tukauliza, Mungu amjaze kheri Mzee Gome ambao alinielekeza pahali hapa. Tukaja pahali hapa tukakuta umma wa Kiislamu upo, lakini maasafu shadid hawana pahali pa kumwabudu Mola wao. Hakika jambo lile lilitutia huzuni sana, kwa sababu alhamdulillah tunaona Mombasa misikiti yajengwa tu ya magorofa ya kila sampuli. Tukaona hakika hapa Tuliani pahitaji jambo kama hili, ndio tukaja tukafanya juhudi. Alhamdulillah, alhamdulillah, leo thamarati hizi, matunda haya yamepatikana. Baada ya hapo, maalimu naye akalalamika kwa kusema watoto wasoma ndani ya msikiti, Wachafua msikiti. Kwa hivyo tuomba madrasa. Alhamdulillah, ombi lake tukalipokea, madrasa tumeijenga leo alhamdulillah. Nuru ya Uislamu umekuwa na nguvu hapa. Sisemi watu wa hapa si Waislamu, la hasha lillah. Watu toka mwanzo ni Waislamu na msikiti ukuweko hapa, msikiti ukabomoka, lakini dhufu ilikuweko, hawakuweza tena kurudisha ule msikiti uliokuweko. Wamekaa takriban miaka 20 hakuna msikiti, lakini alhamdulillah sasa kuna nuru, dini imetangaa, na Maalim Salim pamoja na msaidizi wake wana juhudi sana za kutoa ilmu walionayo kwa ajili watu wanufaike. Na alhamdulillah tushukuru wazee sana kwa ajili, bila ya wao hatungeweza kufikia lengo hili. Wazee wamejitolea kuleta watoto na walimu wako. Kwa hivyo alhamdulillah dini ya fahamika. Leo watoto wametutolea khutba hapa, tumepata habari ya haji ambayo ni ilmu wengi hawaifahamu, arkanu za haji, faraidhu za haji, shurtul haji, leo zote tumezisikia hapa na mengineyo. Haya yote ni katika taalimu ziliyopo ambapo mwalimu azitoa. Mwenyezi Mungu anufaishe, awajaze khair, na pia kuambia wanayofanya hii ndio kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia baligh anni walau aya. Kila mtu atoe. Hii ni kazi si ya mtu mmoja, ni kazi ya kila mtu ambao mwenye ujuzi wake kiasi chake alionacho akitoe ili dini itangae. Masahaba walikuwa wakenda mbio sana kwa ajili ya mambo kama haya, kuitangaza dini kila sehemu. Utaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiallahu ta'ala anhum wamekufa katika dunia tofauti tofauti, kila pahali, takriban eneo lingi la ulimwengu utakuta masahaba wamekufa huko, kwa sababu walikuwa wamekwenda kutangaza dini, ambapo dini ikaenea kila pahali. Na alhamdulillah hapa na sisi tunajitahidi, na sasa tumekabiliwa na mi'raj. Miraj kuna Israi, kuna na mi'raj. Israi ni ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kisa cha Israi kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-asra bi'abdihi laylan, kipande cha usiku, hata si usiku mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituliwa kutoka Masjid al-Haram akapelekwa Masjid al-Aqsa, na kisha katika Masjid al-Aqsa ndio katika surati Najm tukaelezwa habari ya Mi'raj. Na sasa karibu ni mwezi wake huno, katika mwezi wa Rajab, na tumeleta baadhi ya vitabu hapa, walimu waliopo tuwape inshallah. Maalim Salim ataangalia wale walimu ambao waweza kusoma kiswa cha Miraj ili kisomwe misikitini, watu wapate kujua namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi yake juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hii Mi'raj ilikuja au Isra ilikuja ni kama zawadi kupawa mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mtume katika mwezi ule hata masahaba waliuita amil huzni, yani mwaka wa huzni. Kwa nini kuitwa mwaka wa huzni? Ndio Sayyidatina Khadija ndio mwaka alokufa, ami yake Abi Talib ndio mwaka alokufa. Kwa hivyo mtume alikuwa amebakia peke yake na amebakiwa na masahaba zake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumpumbaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio akampa Israi na Mi'raji kumuonesha kwa kuwa haya yote yalokufika, lakini sisi yani Mwenyezi Mungu kumuonesha yuko pamoja naye, na inshallah dini itatangaa, na alhamdulillah dini imetangaa mpaka sote tumekuwa Waislamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah tumepata shairi pale, tumeambiwa wanafunzi wasoma chini. Inshallah tutafanya bidii tuwalekee mabisati ili wasikae chini. Na inshallah tumesikitika kwa watoto mpaka sasa hawajala. Inshallah baada ya shughuli inshallah nafikiri Ustadh Salim amewatayarishia wataweza kutabaruku. Wal afwa minkum, jazakumullahu khair.
Zawadi inshallah, zawadi ni Alwi na Sultan.
Haya, kuna zawadi za wale wanafunzi. Yule atakayetajwa jina ataanzia pale, akifika kwa mzee atakabidhiwa zawadi yake inshallah. Hapa tuna nasari ndogo mpaka kismu rabi, na tukifungua madrasa tunaingia fasul khamis inshallah. Na tuna watoto zaidi ya 260 ambao kwamba tuko nao hapa, na kuna wengine ambao kwamba wako mashule maboarding, lakini wale ambao kwamba tumejaliwa nao inshallah tutaanza raudha ndogo mpaka kismu rabi inshallah.
Moto potea.
Raudha ndogo ni watoto au ni watoto 20, lakini waliofanya mitihani watoto 13, na mitihani yao ilikuwa ni mitihani mitano. Kwa hiyo na aliyebahatika ni Bakari Zema, amepata maksi 370, akaacha maksi 130 na alikuwa apate maksi 500.
Bakari Zema.
Bakari Zema. Unaanza kwa mkuu hapo, unachukua zawadi yako hapo.
Bakari Zema na hii pia ni yako.
Namba 2 ni Kasim Abdullah, maksi 340, akapoteza maksi 160, alikuwa apate maksi 500. Kasim Abdullah.
Kasim Abdullah.
Namba 3 ni Mwatime Yusufu, maksi 320, akapoteza maksi 180. Tunaingia kismu Raudha Ba. Kismu Raudha Ba ni watoto 25. Waliofanya mitihani watoto 18, na mitihani yao ilikuwa ni mitihani 6, ambapo kwamba namba 1 alikuwa apate 600 lakini hakubahatika. Namba 1 ni Fatma Hemedi, maksi 530 akapoteza maksi 70.
Fatma Ahmed.
Fatma Hemedi.
Tayari. Spika afanye.
Namba 2 ni Mwanamisi.
Ali spika afanye.
Namba 2 ni Mwanamisi Hamad, maksi 450 akapoteza maksi 150 na 150. Namba 3 ni Hamad Othman, maksi 450
Ngoja zawadi yake jana hajaja.
akapoteza maksi 150.
Nani huyu?
Huyo ni Mwanamisi Hamadi.
Mwanamisi Amadi. Ngoja Mwanamisi Amadi.
Haya, ataangaliwa hiyo zawadi yake vizuri.
Mwanamisi Amadi, ngojea zawadi yako utapewa. Haya, mpe huyu.
Hamadi Othman,
Amadi Athmani.
Ahmed bin Othman, maksi 430 akapoteza maksi 170. Naingia faslu awali. Faslu
Mwanamisi Amadi haikuonekana.
itaonekana hapa hapa iko. Acha tutaangalia alafu Mwanamisi Hamadi hii hapa.
Haya, kaa Mwanamisi Amadi alafu utapewa.
Hii hapa. Faslu awali ni watoto 30. Ni watoto 30, kismu awali ni watoto 30, waliofanya mitihani watoto 27. Mitihani yao ilikuwa ni mitihani 8 ambapo kwamba maksi ilikuwa ni 800. Aliyebahatika namba 1 ni Ali Hemedi, amepata maksi 660 akapoteza maksi 140. Namba 2 ni Aisha Hemedi, maksi 650 akapoteza maksi 150. Namba 3 ni Alfan Mohamed, maksi 550 akapoteza maksi 250.
Yaani
Huyo ni Aisha Hemedi.
Aisha Ahmed.
Alfan Hemedi namba 3. Tunaingia faslu thani. Faslu thani hawa ni watoto 12. Maksi ya mitihani yao ilikuwa ni mitihani 10. Namba 1 ni Mwanamkasi Kasim, maksi 880. Maksi 880 Mwanamkasi Kasim. Haraka haraka. Namba 2 ni Mwanatumu Idi, maksi 642, akapoteza maksi 358. Namba 3 Mwanatumu, namba 2 Mwanatumu. Namba 3 ni Siaba Mbwana, maksi 590, akapoteza maksi 410. Namba 2 Mwanatumu Idi, huyo amekuja. Namba 3 Siaba Mbwana. Fasli thalithi, hawa ni watoto wawili peke yao na zawadi zao zina matatizo kidogo, baadaye tutaangalia kwa sababu kuna zawadi moja hatuioni na hatuwezi kuitoa hiyo nyingine mpaka tuitafute tujue iko wapi. Nasikia imeonekana. Namba ni fasli thalith ni wawili na mitihani yao ilikuwa ni mitihani 9. Namba 1 ni Salim Omari, maksi 650, akapoteza maksi 250. Namba 2 ni Mariamu Mohamed, yeye ndiye namba 2 na ndiye namba ya mwisho. Maksi 588, akapoteza maksi 315. Tunaingia klasi ya mwisho, Kismorabi. Hawa Kismorabi kuna wengi naona watoto wakifika form 4 na form 3 huwa wanaambiwa wana harakati, kwa hivyo utawakosa mpaka baada wamalize. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watoto zaidi ya 9, lakini wengine wako maboarding, wengine wako shuleni wamezidiwa, wanamaliza form 4. Wale ambao kwamba tuko nao hivyo tuwagundana nao, tuna watoto 4. Hao 4 wako mashule. Mitihani yao ilikuwa ni mitihani 12, maksi 1200, lakini hawakujaliwa kuyapata. Wa kwanza ni Mohamed Amin, maksi 725.
Muhammad Amin.
Mohamed bin Amin. Namba 2 ni Mwanaul Omar, maksi 710, kutoka maksi 490. Hii namba 3 imeshikwa na watu wawili. Akawa ndio wa mwisho na ndio wa namba 3. Alawi Bakari maksi 655 na Aisha Islam maksi 500, maksi 655. Zawadi za walimu ndio zimekosekana, zimepotea. Kwa hiyo nikifika hapa huwa nimefika tamati. Tuwashukuru wageni wetu kwa kufanya juhudi ya kuwasumbua na wazazi kuwasumbua na kuiona kwamba ni msumbufu mpaka sasa hivi.
Barakallah.
Naona hapa nimefika tamati na hatujafunga madarasa, bali kila mwaka utafanya hii hafla. Tutafunga Shaabani kama nilivyozungumza, kwa sababu ninyi wazazi nanyi huwa mna kasumba. Tutafunga Shaabani, kuna hafla za wenzetu ambao kwamba wamekuwa hapa, mpaka hizo hafla tuende na sisi. Shaabani ndio tutafunga mwisho mwisho, baada ya Ramadhani imebakia wiki moja. Kwa hivyo watoto wapatikane madarasa. Si ati hatujafunga, hatujafunga. Tunawapa wiki moja kupumzika, Jumamosi wanarudi.
Sasa Salim hizo za miraji tu hapa tunaandika.
Kwa hiyo chairman wa madrasa apike sehemu hii, chairman village apike sehemu hii, na wale watoto wafanye harakati, ikiwa madarasa nyingine imemaliza na wengine waingie.
Sawa. Watoto wale bwana, kadimu auladakum.
Tuna hafla ambazo kwamba tumealikwa hao watoto wa Turiani, tumealikwa hafla Bodo, tuna hafla Bodo, tuna hafla pale Msambweni mwisho wa saba tarehe 19 mwezi wa 4, na wao wako hapa. Kwa hiyo tarehe 19 ni wazazi wape watoto pesa waende pale kijijini kwa Machume, wao wako hapa. Hizo rangi rangi mnazoziona hapo ni watoto wa kijijini kutoka Msambweni. Kuna watoto Msambweni kule Kiurio wamekuja na miguu kutoka jana. Kiurio kule ndani hospitali karibu ya Maembe walikuja na miguu kutoka jana, tuko nao hapa. Watoto kama 20 na wao watafanya hafla yao. Wewe mtoto wako kumtoa na mguu kuanzia hapa mpaka Kibiboni, wamlani mwalimu. Ha, ye mwalimu wewe ana nani? Yaani mwana afe kwanza wewe Kibiboni. Naona juzi tulitoka Kibiboni na miguu, hizo laana alizopatiwa mwalimu, alhamdulillah. Kwa hiyo hizi ni harakati na ni katika kazi ya Allah kutafuta fadhila. Wenzetu wamekuja na miguu kutoka Msambweni mpaka hapa, na watalala hapa kesho warudi tena miguu mpaka Msambweni. Kuna wengine wametoka Mbuguni, sasa hivi wamerudi kwa harakati zingine, kuna maulidi mengine ya harusi, na wao wametupa barua yao ya Mbuguni.
Watoto watatakana Mbuguni waende Mbuguni. Lakini wazazi wa hapa naona uwerevu watakufuatwa wao. Alafu mimi sina pesa msisumbue. Kwa hiyo mjajua haya maneno. Chama vile au chama na madrasa tarehe 18 ni Machande ile maulidi ya Shabani. Na hafla tarehe 18 Machande hafla na watoto wa Machande wako hao, hizo rangi rangi hizo unazoziona hapo, hao watoto wa Machande. Sasa mabata yako eti hao watoto wa Machande mwalimu wao huyu. Kwa hiyo tarehe 18 tunakanyaga mpaka Machande na mguu. Hivyo kwa sababu hizi hafla zetu zimekuwa kama harusi. Mwalimu ukiwa na bidii kwenda kwa mwenzako utapatwa na wewe. Una bidii utaachwa hivyo hivyo, ukifanya hafla yako kana kwamba kumpiliwa na kitoto. Chama ni yuko wapi jamani wa madrasa? Haya, ikiwa yuko, nikifika hapa au nimefika tamati, tunasubiri usiku tukamilishe ile ahadi yetu. Au ikiwa na ngumi za ngoma huko na sisi tunamsalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua kuna wengine nitawakosa wataenda huko diskoni, lakini na sisi nasi tunafungua maspika na tuyapeleka huko.
Na watoto wale wale sasa. Allahumma salli alayhi.
Kwa hiyo sisi tuko hapa tunakamilisha. Kawaida tufanya hafla au usiku tutafanya maulidi. Kwa hiyo iwe hivyo. Maulidi tuko nayo hapa baada ya salati isha. Na zamuni, maana ile zamuni iliyochezwa kuna zamuni zaidi ya 4. Kwa hiyo chama na madrasa ikiwa patikani, itabidi na mimi mpumzike mpate chochote na sikanjaa.
Shukran. Sisi tuweza kwenda sasa.
Nimesoma madrasa.
Tayeb.
Eh.
Sasa napenda kukujulisha bwana, japo wanijua, lakini liyatmaina qalbi.
Mm. Mm.
Nabii Ibrahimu alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia ya Rabbi kaifa tuhil mauta, wewe wahuisha vipi?
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu akamwambia awalam tu'min, kwani wewe huamini ni yafanyayo?
Mm. Mm.
Akamwambia walakin liyatmaina qalbi, nipate kutulia.
Mm.
Sasa na mimi ndo napenda kukujulisha, mimi naitwa Fadhil Abbas na ndio mfadhili hapa, mwalimu hapa, tuwasimamia sisi kuwalipa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kuna ukhti yangu Khadija Muhammad pamoja na nani Fatma Kharus, ndio wao na mfadhili mwalimu hapa, na walimu hapa wako wawili ambao wote tuwasimamia sisi kuwalipa.
Mm. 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 Mm.
Alhamdulillah.
Mm.
Na ndio walojenga msikiti, wamejenga madrasa, maji haya
Mm.
We.
wametengeneza, vyoo wametengeneza.
Mm.
Kwa hivyo bwana chairman pia wewe wa madrasa,
Hafla ya Mbuguni tarehe 11 mwezi wa 4.
Mm.
tunapenda kukujulisha sisi ndio wafadhili wa hapa pahali, na alhamdulillah tuendelea.
Ndio. Ndio.
Nafikiri umetujua.
Nishawajua, karibuni.
Asante. Asante.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Shukran Ali.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Sasa jamaa tutakupeleka Kidiani. Tushazungumza. Basi inshallah mambo yote ni yeye huyu. Hata mimi upande wangu sina mushkili, ila ustadhi atakapojua upande kipimo chako cha ilmu na arkana khutba za Ijumaa na nini na nini, ikiwa ameridhia basi, ikiwa ameridhia inshallah na sisi tuko tayari yani.
Mzee Bakari.
Wama tashauna wama tashauna. Ikiwa tayari
Watacheza ndani? Wanacheza ndani ama watatoka? Oh.
hadi wataingia.
Tamam, tamam.
Wataka wapi? Maana mimi sijui. Oh, watapita hapa kwa hiyo. Eh, ndio nitapima vile utakapokuja, kisha nitaondoka.
Barakallahu fik. Njoni hapa mlocheza nyote. Ala hajamaliza.
Mwalimu Akirimoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wataweza? Wataweza kweli kushindana Tamarati hata wakiungana? Zuka, zuka, zuka. Wataweza madi kweli? Hawawezi bana.
Furaha leo iliyoje, ahadi imeshatimia. Furaha leo iliyoje, ahadi imeshatimia. Wako waliosema iteso umekufa, Tamarati leo Wapo waliosema ete tumekufa, Tamarati leo twapepea. Wapo waliosema ete tumekufa, Tamarati leo twapepea. La ilaha illa Rahmani, tupe nuru isiyo kifani. La ilaha illa Rahmani, tupe nuru isiyo kifani. Hatutaki shari kwani tumechoka kusema sema vichochoroni. Hatutaki shari kwani nimechoka kusema sema vichochoroni. Wasopenda leo mtapenda, kwani sitawaonyesha upendo. Msopenda leo mtapenda, kwani sitawaonyesha upendo. Furaha leo iliyoje, ahadi imeshatimia. Furaha leo iliyoje, ahadi imeshatimia. Wapo waliosema ete tumekufa, Tamarati leo twapepea. Wapo waliosema ete tumekufa, Tamarati leo twapepea. La ilaha illa Rahmani, tupe nuru isiyo kifani. La ilaha illa Rahmani, tupe nuru isiyo kifani. Hatutaki shari kwani tumechoka kusema sema vichochoroni. Si hatutaki shari kwani tumechoka kusema sema vichochoroni. Penda leo atapenda, kwani sitawaonyesha upendo. Msopenda leo mtapenda, kwani sitawaonyesha upendo. Waona ajabu gani? Waona ajabu gani? Tamarati kusimika. Waona ajabu gani? Ustadi kumekusimika. Wale maasidi wasiopenda kumbe muepuke nao. Waona ajabu gani? Macheka ya kusimika. Wale maasidi wasiompenda kumbe macheka yaepuke nao. Wataweza kweli kushindana Tamarati?
عدو 3 دقائق. أستاذ قال 5 دقائق، عدو 3 دقائق يعني. Au dakika 3, kile dakika 5.